Mtazamaji wa Informative TV, na sasa nimefika katika banda la ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, na tutafahamu hasa wamekuja katika maonesho hayo, ushiriki wao ni upi na wameletea huduma gani wakazi wa Tanga. Hapa nipo na dada, atatutambulisha majina yake na nafasi yake katika ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma ni ipi hasa. Karibu sana dada.
Asante. Kwa jina naitwa Lin Chawala, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano, Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Na tumekuja Tanga kama mnavyofahamu, Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma tunaendesha mchakato wa ajira kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo tuko Tanga katika maonyesho haya katika viwanja vya Papatilali. Lengo kuu lililotuleta hapa kwanza ni kuwaelimisha wananchi wa Tanga na wa maeneo ya jirani ambao wamefika katika eneo hili jinsi mchakato wa ajira unavyoendeshwa. Lakini kitu kingine, sasa hivi tunaendesha usaili wetu kidigitali. Hakuna tena yale mambo ya kutumia barua kwenye kuomba mpaka kuitwa kwa kazini. Kwa hiyo tunahamasisha wananchi wafungue akaunti zao. Kwa mtu yote yule anayehitaji ajira, kwanza afungue akaunti ya Ajira Portal. Akishafungua akaunti ya Ajira Portal, akaunti hiyo itamruhusu kuweka details zake, ikiwepo vyeti vya taaluma vyote vya kuzaliwa, lakini CV itatengenezwa mule. Na ili aweze kufungua akaunti katika Ajira Portal ni lazima awe na namba ya NIDA, kwa sababu sasa hivi mifumo ya serikali inasomana. Kwa hiyo akiweka namba ya NIDA, details zake zote zitakuja kwenye mfumo wetu na ataulizwa tu maswali mawili matatu kwa ajili ya kuverify kwamba ni yeye, na ni maswali ni marahisi tu. Akishajibu yale maswali matatu au mawili atakao display, baadaye mfumo unavuta taarifa zake kutoka NIDA inakuja pale na anaweza kuendelea na usajili.
Labda kwa mkazi sasa wa Tanga ambaye amekuja hapa, akifika hapa katika banda lenu ataweza kupata huduma gani ya moja kwa moja kutoka katika ofisi ya Rais?
Huduma ya moja kwa moja inaweza kupatikana, kwanza elimu ya namna gani ufanye usaili ili uweze kufanikiwa, lakini hapa hapa tuna uwezo wa kumfungulia account ya Ajira Portal. Huwa wanaambiwa kwamba Ajira Portal unalipia. Sisi tunapenda kuambia kwamba kufungua akaunti ni bure, lakini kwa wale ambao wamekutana na changamoto katika akaunti zao, kuna wengine wanalalamika picha, ukiweka picha inakataa, ukiweka vyeti vinakataa. Kuna wengine wanashindwa kuedit vyeti vyao, unakuta kwenye akaunti zao ziko vitatu vinne. Lakini kuna wale ambao wanatamani kupata elimu zaidi ya masuala ya ajira, hapa sisi tunatoa. Sasa hivi tumeenda mbali zaidi, usaili wa kuandika tunafanya kidigitali, kwa maana kwamba tunatumia kompyuta. Hatutumii tena kukaa kwenye, kama tulivyokuwa tunawaita zamani, kukaa kwenye hall kubwa na kuandika kwa kutumia kalamu. Sasa hivi tumetoka huko, usaili wetu sasa hivi kidigitali na utafanyika katika kila kanda na katika kila mkoa. Kwa watu wengine ni katika kila wilaya. Lengo la kufanya hivi ni kupunguza gharama kwa wasailiwa, kwa sababu zamani ilikuwa inabidi tuwaite wote Dodoma kufanya usaili. Kwenye kusafiri kuna mambo mengi, kuna watu wanapoteza vitu vyao, ni gharama pia. Mtu akifika Dodoma lazima alale hotelini, safari. Lakini kwa sasa hivi tunawaita katika mikoa yao na katika wilaya yao. Kwa hiyo mtu tu gharama anayokutana nayo ni ya nauli tu kutoka nyumbani kwake mpaka kwenye kituo. Na lengo la kuchagua vituo sasa hivi tunaamini sio kila Mtanzania ana uwezo wa kuwa na kompyuta. Kwa hiyo tunachagua centers katika hiyo wilaya husika ambayo ina kompyuta, na wale ambao wamejisajili wako katika hiyo wilaya au mkoa wataenda kufanyia usaili katika hiyo sehemu. Na kitu kikubwa ambacho nitaka kuwasisitiza leo waombaji kazi wote, kwenye akaunti zao pale kuna sehemu imeandikwa current status. Kuna permanent address ile waachane nayo, lakini kuna ile sehemu ya current address. Kila mara anapohamia katika mkoa mwingine hajitahidi kubadilisha pale, kwa sababu tunapopanga sehemu za kufanyia usaili ndo sehemu pekee ambayo tunaiangalia. Kwa hiyo kama wewe kwa mfano umejisajili huko Tanga, wiki ijayo usaili unakuja unakuta huko Arusha, nenda pale kwenye sehemu ya current status, badilisha. Kwa hiyo mfumo moja kwa moja utakupeleka ufanyie usaili sehemu ambayo uliopo.
Mimi nikushukuru sana dada.
Nashukuru pia, karibu.
Asante sana.
Mtazamaji wa Informative TV, kama ambavyo umeweza kumsikia dada ameweza kueleza, yeye ni afisa uhusiano kutoka ofisi hii ya Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma ambayo iko chini ya ofisi ya Rais. Ameweza kueleza ni kwa namna gani unaweza ukajiandaa kabisa katika masuala ya ajira, lakini namna gani unaweza kuomba kazi kupitia ofisi hii. Mimi nikushukuru sana na nikutakie uendelee kutuangalia zaidi, kutufuatilia zaidi kupitia channel yetu ya Informative TV popote pale ulipo duniani. Basi tuko na wewe kupitia Informative TV. Asante. Mimi naitwa Mwanahamisi Simai.
Informative TV, we believe in knowledge.